Sisi sio malaika, yawezekana tuna makosa. Tukamateni and charge us. Ofisa wa usalama wa taifa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Kule mkoani Rukwa, kiongozi wetu mwingine Deonizi Kipanya ametekwa, sio wiki, sio siku tatu. Huyu ni kiongozi wetu wa wilaya, ni wa wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya. Huyu amepotea tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe leo siku ya 27. Unasemaje umjui mtu alipo? Hau. Tuna kiongozi wetu mwingine anaitwa Twahat Kombo Mbwana kule Tanga Handeni, mna taarifa hizi. Alibebwa zaidi ya mwezi umepita, tukapiga kelele, mwenyewe nilikuwa Tanga Handeni. Hatimaye ametokea, amepigwa, ameumizwa, lakini mpaka leo amemweka ndani. Hatujui usalama wa vijana wetu kina Soka, kina Mlai, kina Mbise ukoje. Hatujui usalama wa Dionis Kipanya ukoje huko walikompeleka. Sasa hao waliomkamata huko sijui kama ni wa Dar es Salaam. Mimi naongea wa Dar es Salaam waliodili na kina Mbise, lakini wote hawa wanatuhusu na wote hawa ni ndugu zetu. Ndugu waandishi wa habari, tumesema tuyaseme haya bila woga, na naomba Watanzania wenzangu tuungane katika hili. Tabia ya waoga, ya uoga, ya uoga, yani ni kwamba wote tutakufa siku moja. Sasa tuchague, tunakufa tukisimamia kweli na haki, ama tunakufa tukiwa tumepiga magoti kwa watu dhalimu nje ya utaratibu wa kiutawala. Sasa nchi hii ina uongozi. Niende kwenye kuhitimisha hoja hii. Nchi hii ina uongozi na kiongozi mkuu wa nchi yetu kama wote tunavyomjua ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa bahati mbaya kwenye jambo hili ameshafanya matukio mawili ya kusikitisha sana. Kwanza, alichanga milioni 35 kumsaidia mhanga bila yeye kama amiri jeshi mkuu kutuambia huyu mhanga alipatikana patikanaje. Yaani kiongozi mkuu wa nchi ambaye sisi Kiingereza tunamuita ni chief comforter, hatutegemei akimbilie kutoa msaada wa matibabu. Kabla ya msaada wa matibabu ambao nao ni wa muhimu, kwanza angetusaidia kujua huyu mtu alipatikana patikanaje na hatia na alipitia ruti gani hadi akapatikana amepigwa mpaka risasi ya fumo. Rais akatoa kauli kwamba utekaji ni drama. Madam President, utekaji is not a drama. Utekaji ni real. Wamelia wamama, wamelia wababa wazima hapa. Madam President anasema ni drama kwa sababu vyombo vyake vinamwambia mama ni drama. It's not drama. Ili jambo linatakiwa likomeshwe na lisimamishwe, kwa sababu watu sasa, yawezekana niseme sisi sio malaika, yawezekana tuna makosa. Tukamateni and charge us, tujitetee kwa utaratibu wa katiba ya nchi, sio kututeka, kututesa, kutulazimisha tuconfess makosa ambayo hatuna. Uchunguzi wetu umetufikisha wapi? Tumechunguza kama chama kutoka vyanzo vyetu vya ndani na kutoka vyanzo vingine vya ndani ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa nitaeleza kwa kifupi sana.
Ni nini tumekigundua? Ni nani tunawanyoshea kidole ili jeshi la polisi na hao wahusika wengine watusute, watuambia Mbowe na Chadema mnasema uongo. Uchunguzi wetu unatupeleka wapi? Moja, kuna kitu kinachoitwa kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam Task Force ya ulinzi na usalama. Task Force hii ilipoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa ikishirikisha wadau kutoka jeshi la polisi, usalama wa taifa na hata jeshi la wananchi. Katika hatua za baadaye, jeshi la wananchi liliondoka katika operation hii. Na task force hii ilivyoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa kama kikosi maalumu cha kupambana na wizi kikiitwa anti-robbery. Nisikilize kwa makini. Hawa walianza kama kikosi cha anti-robbery ambacho kinasimamiwa au kiko chini wa ZCO, Zonal Crime Officer wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye sasa hivi anayeongoza ofisi hiyo anaitwa ACP Faustin Mafwere, Assistant Commissioner of Police Faustin Mafwere. Huyu ndio mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai katika kanda maalum ya Dar es Salaam, na ndio huyu ambaye anasimamia moja kwa moja kikosi cha anti-robbery. Kabla Mafwere wako waliomtangulia, na mzungumza Mafwere kama mwenye ofisi leo. Operation Center ya kikosi hiki iko Chang'ombe, iko Chang'ombe, kituo cha polisi Chang'ombe kwa nyuma. Na mtambue kikosi hiki hakiingiliwi na mfumo wa kawaida wa utawala wa polisi. Kwa hiyo hakiopereti ndani ya vituo vya polisi, wala hakiopereti kwa kutumia taratibu za PGO, Police General Order, ambayo inatumika na kuelekeza namna ya kukamata, namna ya kushtaki na vitu kama hivyo. Hawa hawana utaratibu huo, wana utaratibu wa kioperation. Na nyuma ya kituo cha polisi cha Chang'ombe, bezi ya watu hawa ya operation ipo na imetengenezewa uzio wa mabanzi ya mbao. Pale ndani wanateswa watu, wanaumizwa watu, wanafinywa watu. Pale ndiko mateso makubwa ya raia wa Tanzania yanapopitia. Rais afikirie tena. Mwaka jana ilipitishwa sheria ya usalama wa taifa. Sheria ya usalama wa taifa iliyopitishwa bungeni tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 2023. The Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act of 2023. Sheria hii, ndugu waandishi wa habari, katika kifungu cha 4.3 kinatoa haki ya maofisa wa usalama wa taifa. Narudia, sheria hii kwenye kifungu cha 4.3 miongoni mwa mambo mengine kinatoa ruhusa kwa maofisa wa usalama wa taifa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kukamata watu, Wanaowadhania wao wanahatarisha usalama wa nchi. Sasa usalama wa taifa katika nchi yetu hawana mfumo ulio rasmi wa kukamata, kuhifadhi, kushtaki kama ilivyokuwa polisi kupitia PGO. Ndio sababu watu wakipotelewa watu wao wanakimbilia polisi, ambako tunajua ndiko kwenye utaratibu wa kisheria. Kumbe leo kuna mamlaka nyingine ya kiusalama inakamata watu, hatujui wanawapeleka mahabusu wapi, hatujui wanawachaji na nini. Zamani usalama wa taifa wanamhitaji Mrema, watashughulika na polisi, polisi itamwaresti Mrema, Mrema ataingia ndani ya mahabusu kwa utaratibu wa kipolisi, wale watamchukua kule, watamhoji wanachokitaka. Sheria hii mwaka jana imepitishwa na Bunge. Usalama wa taifa anaweza akajitokea popote, akakudaka popote, akapotea na wewe hujui amepelekwa mahabusu gani, kwa utaratibu gani, na huna mahali pa kuuliza. Hii ndio sehemu ya majibu ya sheria ile. Tunataka rais wa repeal, wafute kifungu hiki ambacho kinatoa nafasi kwa maofisa wa usalama wa taifa kwenye nchi hii kuwakamata raia bila kutoa maelezo mahali popote, bila kuwapeleka vituo vya polisi, bila sisi raia kujua tunapelekwa wapi ama ndugu zetu wahanga wamepelekwa wapi. Nimemtaka rais kwa sababu leo mamlaka zote za vyombo vya ulinzi na usalama kwa mujibu wa sheria hicho hiyo hiyo imerejeshwa kwenye mamlaka ya rais. Kwa maneno haya ambayo nanukuu kwenye sheria: The service shall operate as one of the defense and security organs under the general superintendence of the president. Sheria ndio imesema. Kwa hiyo siwezi nikamtafuta waziri mkuu nikamuuliza hili, namuuliza rais wa nchi mwenyewe, amiri jeshi mkuu, kwa sababu sheria imesema vyombo vyote vya ulinzi ikiwemo usalama wa taifa vitaongozwa moja kwa moja chini ya ofisi yake. 4.3 ya Tanzania Intelligence and Security Services Amendment Act of 2023.